Hiyo mtazamaji wa Homeland TV, tuko pande za Arusha, Arusha town kabisa hapa maeneo ya Mnara wa Mwenge. Hapa kuna matembezi ya mkuu wa wilaya wa Arusha Mheshimiwa Kenan Kihongosi ambaye ametembea takriban kilomita kadhaa kutoka ofisini kwake akazunguka mpaka Fence Corner mpaka stendi kubwa mpaka kuja kumalizia maandamano haya kwenye mnara wa Mwenge hapa katikati kabisa ya Arusha, Geneva of Africa. Ya, na hapo unavyoona watu kibao wamekusanyika kwa ajili ya kumsupport Mheshimiwa Kenan Kihongosi kwenye shughuli kwenye siku hii maalum ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Pia tutaongea na Mheshimiwa Kenan Kihongosi hapa hivyo. Yani, hii ni Homeland TV na mimi mtangazaji wako ni Bizo Mission.
Naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Leo hii kama tunavyofahamu, tarehe 14 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka huwa tunaadhimisha kifo cha mwalimu na baba yetu wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Na katika wilaya yetu ya Arusha tarehe ya leo tuliona tufanye matembezi ya amani ya kumwenzi baba wa taifa, lengo likiwa ni kuwaeleza Watanzania wa Arusha lakini Watanzania wote kwamba tuna wajibu wa kuendeleza na kulinda amani ambayo iliasisiwa na viongozi wetu Mwalimu Nyerere na viongozi wenzake wengine. Lakini matunda haya ya amani lazima tutambue kwamba bila wao na jitihada zao na wazee wetu wa zamani ambao wamepigania uhuru wa nchi hii, sisi vijana wa leo, kina mama wa leo, wazee wa leo, tusingeweza kufaidi matunda ambayo tunayapata leo. Kwa hiyo nikiwa mkuu wa wilaya mwenye dhamana ya Arusha, tuliona kwa pamoja kama ofisi yetu na viongozi wenzetu tuweze kuanzisha jambo hili la matembezi ya amani kuenzi shughuli hii ya baba wa taifa, ili kupeleka ujumbe kwa Watanzania kwamba tunapenda kuelekea uchaguzi mkuu, twende tukatunze na kulinda amani yetu. Lakini kama ambavyo mnafahamu, Mwalimu Nyerere amefanya mambo mengi makubwa katika nchi hii, amefanya mambo ya kihistoria. Hata hapa tuliposimama leo, hapa ndipo lilipozaliwa Azimio la Arusha, na ndio maana matembezi yetu tumekuja kumalizia hapa. Tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1967 hapa ndo lilizaliwa Azimio la Arusha. Kama mnavyoona mnara wa Mwenge, na wote kama tunavyojua kwamba mnara ukiuangalia juu umewekwa mwenge, na jukumu kubwa au kazi kubwa ya mwenge kama tunu ya taifa letu inavyojieleza kwamba unakwenda kumulika mipaka ya nchi yetu ndani na nje, lakini inakwenda kuleta matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, inaenda kuleta upendo mahali palipojaa chuki, lakini inaenda kusababisha mambo mazuri ya kimaendeleo na kichocheo kikubwa au kielelezo ambacho kinaenda kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo hapa tuliposimama, ndugu zangu wananchi, ni eneo la kihistoria, ni eneo ambalo mnaona kama halmashauri ya jiji la Arusha wanalienzi namna hii kwa sababu ina historia kubwa katika eneo hili ambalo tumesimama. Lakini jambo lingine la kumalizia ni kwamba kama nilivyosema awali, tuna wajibu wa kulinda amani kipindi hiki cha uchaguzi. Asiwepo mwananchi au mwanasiasa yoyote ambaye atahamasisha vurugu, kwa sababu serikali ipo kazini na serikali haiwezi kuvumilia vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani. Tutachukua hatua kali kwa wale wote ambao wataonesha vitendo hivyo, na ni wasii wananchi wa jiji la Arusha. Arusha tunahitaji watu wakapige kura kwa utulivu, usalama uko vizuri na mambo yote yako shwari. Wasikubali kuingia kwenye migomo, wasikubali kuingia umwagaji wa damu, wasikubali kuingia kwenye maandamano, kwa sababu hasara inapotokea wanaokwenda kuumia ni watoto wa masikini na sio wanasiasa. Kwa tupuuze matamko na kauli chafu na mbaya za wanasiasa ambazo zinapelekea uvunjifu wa amani. Nikiwa mkuu wa wilaya mwenye dhamana hii, niwahakikishie kwamba tutaendelea kulinda amani, tutaendelea kushirikiana na wananchi wote, tutaendelea kuwapenda na tuzidi kuombeana kila lenye heri ili Mungu atuvushe salama. Na mwisho kabisa, kama mnavyoona hapa mbele pana picha ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais mwadilifu, rais mchapakazi, rais mzalendo kwa nchi yetu, na sisi wa Tanzania tuna wajibu wa kumuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu katika kipindi cha miaka yake mitano ndio kipindi ambacho tumeshuhudia mapinduzi makubwa ya kiuchumi, ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, mradi wa trilioni 7.2. Tumeshuhudia ujenzi wa bwawa la umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere, bonde la Mto Rufiji, mradi wa trilioni 6 na bilioni 500. Lakini mradi huo wa bwawa la umeme unakwenda kuzalisha megawati 2115, umeme ambao utaleta unafuu wa maisha kwa Watanzania, gharama za umeme zinakwenda kushuka, lakini uchumi wa viwanda ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiuhubiri unakwenda kukamilika kwa wakati, kwa sababu tutakuwa na umeme wa kutosha, na umeme ambao utazalishwa pale bonde la Mto Rufiji utakuwa una megawati nyingi ambazo zitasaidia tuuze mpaka nje ya nchi, na fedha ambazo zitapatikana zitaleta maendeleo. Lakini tunamshukuru sana.
Na Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli na Arusha tunamwambia asante Dr. Magufuli. Hapa tumepewa mradi wa maji mkubwa wa bilioni 500, mradi ambao unakwenda kumaliza kero ya maji ndani ya jiji la Arusha. Lakini hapa Arusha tumejengewa barabara, tuna bypass iko pale mnaifahamu, kilomita 42, mradi wa bilioni karibia 86. Tuna vituo vya afya Arusha vya kutosha. Tuna hospitali ya wilaya ambayo Mheshimiwa Rais ameleta fedha bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Arusha waondokane na kero za afya. Lakini tuna huduma mbalimbali ambazo zipo, Mheshimiwa Rais ametusaidia. Hivyo tuna wajibu wa kumuunga mkono, tuna wajibu wa kumwombea. Na mimi nimhakikishie tu Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wa Arusha tunamuelewa na tuko bega kwa bega na yeye kuhakikisha mambo yote mazuri anayoyataka tunakwenda kuyakamilisha kwa wakati. Lakini jambo lingine, hapa tuna picha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu mzee wetu ndio muasisi wa nchi yetu. Tunu ya amani tulionayo leo, yeye ndio muasisi. Leo tunaishi kwa amani na upendo ni kwa sababu ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Wananchi wote kwa umoja wetu tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpumzisha kwa amani kule aliko, ajue kabisa kwamba Tanzania iko katika mikono salama ya Mheshimiwa Magufuli, na Watanzania tuko pamoja na serikali yetu kuhakikisha tunakwenda kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha maendeleo ya kweli yanakuja kwa Watanzania wote bila kubagua mtu yoyote. Mwenyezi Mungu awabariki. Itoshe kusema tunawapenda na asanteni sana. Changamoto zipo, kuna baadhi ya watu ambao hawaijui hata siku ambayo baba wa taifa alifariki. Lakini Watanzania na vijana wana wajibu wa kujua historia ya nchi yao, kwa sababu historia hii inabidi tuienzi na kuitunza vizazi kwa vizazi. Ndio maana ukiangalia hapa tarehe 5 mwezi wa pili 67 kuna wazee wetu wengine wameshafariki, walisimama hapa tuliposimama leo, wakaanzisha azimio la Arusha hapa. Lakini kuna watu wapo Arusha na hawajui hapa pana historia gani. Kwa hiyo vijana wana wajibu wa kutafuta historia ya nchi yao ili waje warithishe vizazi vingine, wajue nchi yetu ilitoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi, mafanikio gani ambayo taifa limepiga, kwa sababu bila kuelewa historia watu wengi wataishia kulalamika. Zamani hatukuwa na barabara hata moja, leo tuna barabara za lami zaidi ya kilomita 10,000 na kitu. Lakini hawa vijana na Watanzania inabidi wajue hii ni moja ya changamoto kubwa, mtangazaji, ambayo inawakumba watu wetu kwamba hawataki kutafuta historia, ila ningewasihi watafute historia ya viongozi wao, historia ya taifa lao, ili mambo yaweze kuwa mazuri na wazidi kuenzi tunu ambazo tumeachiwa na viongozi wetu na waasisi wa taifa letu. Mungu awabariki, asanteni.